Nilikuwa napenda kuongelea jinsi ya tunavyotakiwa tuwe na ramani ya kweli katika maisha yetu. Katika siku ya leo nilikuwa nataka kuongelea jinsi kwamba uwe na ramani ya kweli katika maisha yako. Katika maisha ya kawaida tuangalie dunia huwa tunaionaje, ulimwengu huwa tunauangaliaje. Ramani ni kitu ambacho kinatusaidia katika maisha yetu. Ukitaka kutafakari ili ujue ramani yako katika maisha haya, wapi unataka kwenda, lazima uangalie vitu vikuu vitatu. Ukitaka kutafakari mambo ambayo yanahusiana na ramani yako ya maisha yako, lazima kwanza kabisa ufikirie vitu hivi vitatu. Kitu cha kwanza, lazima ufikirie na kuangalia mitazamo yako au tunasema perceptions. Kitu cha pili, lazima uangalie your tafsiri yako, how you interpret, una interpret vitu vipi. Na kitu cha tatu, lazima uangalie uelewa, understanding, unaelewaje dunia. Kwa hiyo kitu chochote au katika maisha yote, ukitaka kujua ramani yako ya maisha yako ipoje, kitu cha kwanza kabisa lazima ufocus katika hivi vitu vitatu, ambacho kitu cha kwanza nimesema kwamba ni mitazamo yako, perceptions. Kitu cha pili ni tafsiri, how you interpret the world, na kitu cha tatu ni uelewa, understanding, how you understand yourself, how you understand the world. Hivyo ni vitu vikuu vitatu ambavyo kwanza kabisa ili uweze kujua ramani yako lazima uviangalie. Lakini tunasema kwamba ramani ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Ukiwa na ramani inakusaidia uweze kufika sehemu fulani. Ukiwa na ramani inakusaidia uweze kwenda sehemu fulani na kuijua sehemu fulani. Lakini kitu kingine cha muhimu hapo ni usahihi wa ramani. Kitu kingine ni usahihi wa ramani. Kuwa na ramani peke yake hakutoshi, ila unatakiwa uwe na ramani ambayo ni sahihi. Kuwa na ramani peke yake haitoshi, ila inatakiwa uwe na ramani sahihi. Ramani sahihi ndiyo itakufanya wewe ikufikishe sehemu ambapo wewe unahitaji kufika. Katika maisha kila mtu anakuwa na mitazamo yake, anakuwa na ramani yake ambayo anakuwa nayo katika maisha. Kwa hiyo usahihi wa ramani ni kitu muhimu sana. Tuangalie mfano. Chukulia wewe unataka kusafiri kwenda wilaya ya Kigamboni ambayo ipo katika jiji la Dar es Salaam. Ukiwa unataka kufika Kigamboni moja kwa moja lazima utahitaji ramani ya Dar es Salaam ili uweze kufikisha, kukuelewesha na kuweza kukufanikisha uweze kufika Kigamboni. Sasa endapo mtu akakupa ramani ya uongo, mtu akakupa ramani inayokwenda Ilala na wewe unataka ramani inayokwenda Kigamboni, moja kwa moja lazima utapotea, moja kwa moja utapata shida njiani. Inaweza ikatokea hivi, utasafiri, utapata changamoto. Unaweza sasa ukaanza kujiuliza, je, labda tabia zangu ndizo zinanifanya nisiweze kufika sehemu inayotakiwa? Utajaribu kubadilisha tabia zako, lakini tabia zako utazibadilisha, utazichunguza, lakini kamwe hazitakuwa zimekupa jibu kwamba utafika kule unakotaka, ila zitakusaidia kufika sehemu nyingine kwa haraka. Maanake kupitia tabia zako ambazo utazichunguza na kuzibadilisha zitakusaidia utafika sehemu, lakini hiyo sehemu utafika kwa haraka, lakini hiyo sehemu itakuwa sio yako. Lakini vile vile unaweza ukasema labda ngoja niangalie tabia nani, mitazamo yangu, perception zangu. Utajaribu kuangalia labda your attitude, unachofikiria, utabadilisha attitude yako hiyo katika positive, lakini utajikuta kwamba bado unafanikiwa sawa, unakuwa na positive thinking, utafanikiwa sawa, utakuwa na furaha, lakini utafika sehemu ambapo sio kwako, utakuwa bado unapotea. Pointi kubwa hapo ni kwamba kwa sababu unafanya hivyo vyote, kwa sababu utakuwa umepata ramani ya uongo. Ramani ya uongo itakufikia, utaenda kule, kuna sehemu ambapo utafika, lakini sio mahali pako sahihi, kwa sababu tu umekuwa na ramani ya uongo. Kwa kuna msemo mmoja ambao unasema kwamba a traveler with no specific direction gets some lost on some way. A traveler with no specific direction gets some lost on some way. Ni wazi ukiwa na ramani ya uongo utapotea tu. Utafika sehemu lakini ile sehemu sio ya kwako. Utajipretend kuwa na furaha, utajitahidi kuwa na positive thinking, lakini wapi, ile sehemu itakuwa sio ya kwako. Kuishi utaishi, lakini ile sehemu sio ya kwako. Ramani ya uongo ni mbaya katika maisha yetu. Kwa hiyo katika mfano huo utaona kwamba Ili uweze kufika kule unakotaka. Kama ulikuwa unataka kwenda Kigamboni, basi moja kwa moja itakiwa upewe ramani ya Dar es Salaam ambayo itakuelekeza vizuri kwenda Kigamboni. Kama ulikuwa unataka kwenda Dodoma, ni lazima upewe ramani ambayo inakupeleka Dodoma na sio sehemu nyingine. Kwa hiyo usahihi wa ramani ni kitu muhimu sana. Utaangalia ukiwa katika safari yako, katika kuifuata hiyo ramani yako. Kama ramani hiyo ni ya uongo, mitazamo yako, tabia zako, attitude zako, vyote hivyo havina mchango wote katika kukufikisha kwenye ramani yako ya kweli. Ila ukiwa na ramani ya ukweli, ukiwa na usahihi wa ramani, mitazamo yako, attitude yako, tabia zako zitakusaidia sana katika kufika kwenye ile ramani yako ya kweli. Kwa hiyo kitu cha msingi hapo, wengi ambao tunakuwa tunahangaika katika maisha yetu, tunakuwa tunafanya vitu, mtu anafanikiwa kupata kazi fulani, lakini anaishi anaona bado hajariziki. Mwingine labda amefanikiwa kupata labda pesa nini, lakini bado hariziki. Ni kwa sababu usahihi wa ramani, kwa sababu ameenda kwenye ramani ya uongo, alisafiri katika ramani ya uongo. Ramani ya uongo inaweza kusaidia kufika sehemu fulani kwa haraka, lakini ile sehemu sio yako, ile sehemu sio yako, bado umepotea. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho watu wengi kinawasumbua ni kutokuwa na usahihi wa ramani. Usahihi wa ramani ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Sasa tuangalie, katika dunia kuna mifumo miwili mikuu ya ramani. Katika kutengeneza ramani yako ya kweli, ili ramani yako iwe sahihi, kitu cha msingi nimesema ni accuracy of the map. Usahihi wa ramani ni kitu muhimu. Kuna makundi mawili makuu ya ramani. Kundi la kwanza au aina ya kwanza ya ramani tunasema ni ramani kutokana na vitu vilivyo au uhalisia, au kwa Kiingereza tunasema kwamba map of the way things should, maps of the way in which things are, au tunasema realities. Hiyo ni aina ya kwanza, au tunasema ni ramani kutokana na vitu vilivyo au uhalisia, maps of the way in which things are or realities. Na aina ya pili tunasema ni ramani kutokana na vitu vinavyotakiwa viwe, au tunasema kwa Kiingereza maps of the way in which things should be or values. Aina ya pili tunasema kwamba ni ramani kutokana na vitu vinavyotakiwa viwe, au kwa Kiingereza tunasema maps of the way in which things should be. Kwa hiyo watu wengi, mifumo yetu ya ramani zetu katika maisha, tuna ramani tofauti tofauti. Kila mtu hapo alipo ana ramani tofauti tofauti. Hata wewe ambao unaniangalia sasa hivi unanisikiliza, kila mtu ana ramani tofauti tofauti kwenye maisha yake, ana ramani nyingi, lakini ramani hizo zote zinaingia katika hiyo mifumo miwili, maps of the way things are or realities na maps of the way in which things should be, or tunasema kwamba the way things should be or their values. Kwa hiyo mifumo yote ambayo ramani unaifanya inaingia katika hiyo mifumo miwili. Lakini kitu tunachokuja kujiuliza au tunachotakiwa tukumbuke katika mifumo hiyo miwili ya ramani zetu zote ambazo tunazitengeneza katika maisha ni kwamba tukumbuke usahihi wa ramani. Tukumbuke usahihi wa ramani. Tukikumbuka usahihi wa ramani itatusaidia sisi katika maisha yetu kufika kule tunakotaka tufike. Katika maisha vitu vifuatavyo vinachangia sana utengenezaji wa ramani zetu. Kitu cha kwanza, familia tunazotoka. Kitu cha pili, hali zetu za maisha. Kitu cha tatu, kanisa. Kitu cha nne, marafiki zetu. Kitu cha tano, watu ambao tunaishi nao kila siku. Kitu cha sita, vitu ambavyo tunaambatana navyo kila siku. Vyote hivyo vina mchango mkubwa katika ramani ambazo tunazitengeneza. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba tukumbuke kuwa na usahihi wa ramani ili tuweze kufika kule tunakotaka. Unaweza ukawa unaenda sehemu fulani, usipofikiria katika maisha yako usahihi wa ramani yako, usipotafuta usahihi wa ramani yako kule unakotaka kwenda, ni wazi utafika sehemu lakini utakuwa umepotea. Tunasema accuracy of the map ni kitu muhimu sana katika maisha ya siku hizi. Ramani ya uongo ni kitu kibaya, kitakupeleka sehemu ambapo hautakiwi. Mtaalamu mmoja ambaye anaitwa Benjamin Franklin aliwahi kusema kwamba old habits die hard. Old habits die hard. Tabia zile mbaya mbaya, of course, au zile ambazo tunakuwa nazo za zamani tulikuwa nazo, ni ngumu sana kuziua, lakini inahitaji tufanye hivyo ili tuweze kufika Ramani sahihi au tuweze kuwa na usahihi wa ramani. Lakini vile vile kuna 17th century msemo ambao unasema kwamba nothing ventured nothing gaining, nothing ventured nothing gained, kwamba chochote ambacho au, kama ukiwa hautafuti chochote au tengenezi kitu chochote au uhangaiki kutafuta usahihi wa ramani yako, ni wazi moja kwa moja hautagain chochote, na kama hutagain chochote moja kwa moja hautaweza kujua uhalisia wa maisha yako ni upi. Msemo mwingine wa mwisho unasema kwamba procrastination is the thief of time. Procrastination is the thief of time. Procrastination is the thief of time. Kugairisha mambo ni kitu kibaya sana katika maisha yetu. Kwa hiyo katika siku ya leo nilikuwa napenda tujitafakari, tujue usahihi wa ramani yetu. Je, tunaujua usahihi wa ramani yetu hadi sasa hivi tunavyoendelea kuishi? Wapi tunapoelekea? Tuna usahihi wa hiyo ramani ambayo tunayo? Ni kitu cha msingi sana ambacho kisaidia wewe kupata furaha ya kweli, kupata mafanikio ya kweli na kuweza kufurahia maisha. Kwa hiyo kwa leo nilikuwa napenda kuishia hapo. Tafakari kuhusiana na usahihi wa ramani yako. Je, hiyo ramani ulionayo unayoifuata ni ramani ya kweli katika maisha yako? Think well, speak well and do well. Thank you for watching and